Jambo na habari za wakati huu, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutwa nzima ya hii leo. Unaweza kufuatilia matangazo yetu haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika ZCTVMEDIA utatupata tuko mubashara, na Instagram pamoja na Facebook andika Zanzibar Cable Television kufuatilia matangazo yetu haya ya moja kwa moja. Jina langu naitwa Mohamed Faki, lakini kwa upande wa lugha ya alama ni Zuhura Abedi. Tuanze kwa muhtasari wake.
SMZ kuimarisha juhudi za kufanya uwekezaji nchini. Waziri wa Afya akagua boti za kubebea wagonjwa za dharura. Na kimataifa, Kongo Burundi zashirikiana kuwazuia M23 kuelekea kusini.
Na mtazamaji, tuanzie visiwani Zanzibar ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema kufanyika kwa warsha ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yanatokana na dhamira ya dhati ya viongozi wakuu wa nchi katika kuleta mabadiliko ya kifikra, kimifumo na kiutendaji katika taasisi ya haki jinai juu ya kuwahudumia wananchi. Amesema hayo katika warsha iliyowajumuisha mawaziri, naibu mawaziri, manaibu makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na watendaji wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Verde Zanzibar. Amesema kuwa ripoti ya Tume ya Haki Jinai inadhihirisha kuwa hali ya utendaji ya taasisi za haki jinai nchini hauridhishi, ambapo Watanzania walio wengi wanaonyesha mahitaji ya kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa huduma unaozingatia haki na uwazi katika uwajibikaji. Tuangalie taarifa hii.
Azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo unaozingatia haki na utawala bora katika kuwahudumia wananchi. Hivyo ni vyema tukafahamu kuwa azma hiyo ndiyo iliyosababisha kuundwa kwa Tume ya Haki Jinai kwa lengo la kufanya tathmini na kutoa mapendekezo kwa serikali jinsi ya kuboresha taasisi hizo. Kama tunavyofahamu kuwa mnamo tarehe 15 Julai mwaka 2023, Tume ya Haki Jinai iliwasilisha ripoti yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilibainisha maeneo muhimu yanayohitaji maboresho na kuyaletea na kuyatolea mapendekezo mbalimbali. Aidha, katika mapendekezo hayo yamo masuala mahsusi ya muungano yaliyobainishwa yanayohusu Zanzibar, ikiwemo udhibiti wa makosa ya rushwa, dawa za kulevya na udhibiti wa makosa ya baharini. Vile vile yapo masuala mtambuka yanayohusu miundo ya taasisi, hususan jeshi la polisi, mifumo ya utendaji kazi, miundombinu yaani ukarabati na ujenzi wa afisi na nyumba, stahiki za watumishi, upandishaji vyeo na motisha, mafunzo, uwajibikaji na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi.
Warsha hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni kuwa na uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yanayohusiana masuala mahsusi ya Tanzania Zanzibar pamoja na namna ya utekelezaji wake. Lengo la pili ni kubadilishana uzoefu wa namna ya kusimamia na kutekeleza mapendekezo ya tume baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lengo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhimiza mabadiliko ya fikra na kimtazamo kwa viongozi na watendaji. La nne la warsha hii ni kuchangia uzoefu wa masuala ambayo yameshatekelezeka. Tangu taarifa ya Tume ya Haki Jinai kupokelewa na Mheshimiwa Rais na kutolewa maelekezo ya utekelezaji wake, baadhi ya mapendekezo yametekelezwa na mengi yapo kwenye hatua mbalimbali, ikiwemo ni matokeo Ya kazi ambazo zimefanywa na wizara, idara, taasisi, serikali kuchukua hatua stahiki.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Sharif Ali Sharif amesema serikali ya Zanzibar inaendelea na mkakati wa kuwakaribisha wawekezaji kuja nchini kuwekeza, kwani kufanya hivyo ni kutoongeza pato la taifa. Mwandishi wetu Salum Jabir anatujuza.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa kampuni ya Coldwell Banker huko Mazizini, serikali imekuwa ikizingatia wawekezaji ambao wanalenga kuleta maendeleo kwa mustakabali wa nchi, hivyo kuwepo kwa kampuni hiyo kutaleta faraja kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Ni faraja kubwa sana kwa Zanzibar leo kuweza kuzindua brandi hii kubwa duniani kwa jina la Coldwell Banker kwa maana ya Tanzania na Zanzibar. Ofisi hii kwa kweli ni ofisi ambayo itanyanyua sana masuala haya yanayohusiana na hizi nyumba za kibiashara kwa maana ya real estate. Kwa hivyo kuja kwa Zanzibar kwa brandi hii kwa kweli katika eneo hili la real estate litasaidia sana kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Na kama mnavyojua kwamba serikali kwa kupitia sera zake pamoja na sheria ambazo tunazo imetoa kipaumbele maalum katika sheria hizi hii miradi ya nyumba za biashara kwa maana ya real estate. Hata zile incentives, vivutio ambavyo vinawafanya waje, kwa maana wale wajenzi developers, lakini wale wanunuzi buyers, wote wanafaidika kwenye hili.
Mkurugenzi wa kampuni ya Coldwell Banker Tanzania na Zanzibar, Gina Washington, amesema kuja kwa kampuni hiyo visiwani Zanzibar kutawezesha Wazanzibari kutumia fursa zilizopo kupitia kampuni hiyo ikiwemo elimu.
Hii inamaanisha kwamba Zanzibar kama kisiwa kinakuwa kwenye uchumi wa real estate, na tunawakaribisha Wazanzibari wote wanaotaka kujifunza zaidi kuhusu real estate ili waweze kupata kipato zaidi ya kile wanachokipata sasa hivi, kwa sababu sekta hii imeonyesha kuwa sekta muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na pia kuna wawekezaji wengi wanaokuja kwa ajili ya kuwekeza katika sekta hii. Na tunataka tuwahakikishie Wazanzibari kwamba hatutawaacha nyuma, kwa sababu mpango tunao wa kuwafanya muwe sehemu ya kampuni hii kwa kuwafunza ni jinsi gani mnaweza kupata faida kutokana na real estate.
Naye msaidizi meneja wa kampuni ya Johari Development Limited, Walid Khalfan, akazungumza umuhimu wa jamii kutumia kampuni hiyo.
Kuna vipande viwili vya kuangalia. Kuna kipande cha kujenga na pia kuna kipande cha kupreserve. Inamaanisha a lot of green, unaona, ambaye hiyo ndio inakuwa ndio inaleta a lot of culture kwenye miji yetu, na it's good unakuwa una facilitate high rises, una facilitate a lot of apartments kwenda kujenga juu, inamaanisha una preserve space na ni vizuri. I think it's also a very good opportunity where unaweza ukaja ukajenga magorofa, lakini pia ukajenga establishments ambaye ni very luxury. So namcommend sana waziri.
Uzinduzi wa kampuni ya Coldwell Banker unalenga kuboresha maisha ya wananchi kwa kuweka mazingira rafiki, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Salum Jabir, ZCTV Habari.
Shukran sana Salum Jabir kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa nyingine ambapo afisi ya mwanasheria mkuu Zanzibar inaendelea na utaratibu wa uchukuaji wa maoni ya uandikishaji wa sheria yenye lengo la kudhibiti masuala ya ukatili na udhalilishaji visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Dhulkada Khamis anafafanua.
Katika kikao hicho cha siku mbili, wadau kutoka taasisi mbalimbali hapa Zanzibar zikijumuika na afisi ya mwanasheria mkuu kutathmini maoni kuhusiana na utafiti wa masuala ya ukatili na udhalilishaji kilichofanyika katika ukumbi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Maji House, Madema, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Wakili wa serikali kutoka afisi ya mwanasheria mkuu Zanzibar Abdul Nasir Hikma akifungua Mkutano huo kwa niaba ya mwanasheria mkuu amesema hatua hiyo imekuja kutokana na kushamiri kwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili na kukosa sheria na miongozo ya moja kwa moja ya kudhibiti hali hiyo.
Lengo la kuja hapa ni kupata maoni yao ili tuweze kwenda nao pamoja, na huko mbele chochote ambacho tutakifanya tuweze kutekeleza kwa pamoja. Na hali kadhalika hii kazi tumeanza nayo toka jana. Jana tulikuja zaidi na taasisi za serikali, leo tumechukua taasisi binafsi pamoja na za serikali katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo ni kikao zaidi cha kufanya tathmini ya ile ripoti ambayo tulitayarisha utafiti, tunarudi nayo kwa wananchi ili kupata maoni, kujua kuna marekebisho gani ambayo ya sheria, na halikadhalika, je, kuna chombo maalum cha kutayarisha kwa ajili ya kusimamia masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia, ama hivi ambavyo vipo sasa hivi tuende navyo hivi hivi. Kwa hivyo wao ndio wa kutupa mwelekeo gani.
Wakili wa serikali kutoka afisi ya mwanasheria mkuu Dr. Mahfuzu Masudi Ali na Mabruki Msele Mshadhi wamesema maoni ya kutoka kwa wadau yatasaidia kuchangia uanzishwaji wa sheria mpya zinazolenga kumaliza vitendo hivyo. Aidha, wamesema sheria hizo zitaambatana na adhabu mbalimbali zinazohusiana na vitendo hivyo.
Tumekusanya maoni kwa kipindi cha awali. Sasa basi, baada ya kukusanya maoni hayo tukayaandika na kuwafanyia tathmini, tumekuja kwa wadau tena kurudi kwao kuwauliza, je, haya ambayo tuliwakusanya au tuliwafanyia tathmini ndiyo ambayo yanakisi au ndiyo ambayo waliyasema wao wenyewe au ndiyo ambayo yanaendana na wakati huu na yale mapendekezo yetu tuliyoyatoa, je, sasa haya ndiyo ambayo yanakubalika?
Tuwe na sheria ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, na miongoni mwa mapendekezo hayo ilikuwa pia ni kuwapa adhabu wale watu ambao watakuwa hawataki kutoa ushirikiano katika masuala ya ukatili wa kijinsia, ikiwemo wanajamii ambao wametendewa au wale wanaowasimamia, ikiwa watoto au mtu mwingine.
Wadau wanaopinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wakiwa katika kikao hicho wamesema kupatikana kwa sheria mpya ya kudhibiti vitendo vya ukatili na udhalilishaji zitasaidia kupunguza vitendo hivyo endapo sheria hiyo itaelekezwa ipasavyo.
Kama utekelezaji hatujaufanya katika miongozo na sheria hizo ambazo tutapendekeza, ni sasa na kutia maji kwenye kinu. Kwa hiyo nadhani tuna experience, uzoefu wa kutosha. Wakati mwingine tuna sheria nzuri Zanzibar, kuna miongozo, kuna sera nzuri, wakati mwingine kwenye kutekeleza katika hizo sera na sheria ndio inakuja changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani wadau katika hili sisi tumejifunza, lakini kujifunza kwetu kwamba tunahitaji pale ambapo itakuwa ofisi ya mwanasheria mkuu imeshakamilika, wadau wameshapata maoni, sasa tunakwenda kupitisha hizo sheria, sera katika maeneo haya. Lazima tutafute utaratibu mzuri, wale ambao watapewa dhamana, najua wapo wazuri wa kutekeleza hizo sera na sheria vizuri, sisi tupate matokeo ya sera hizo na sheria.
Nimefurahi kuona kwamba sheria imejikita kuandaa sera pamoja na kutengeneza sheria ambazo zitalenga kupewa haki zao za kisheria wahanga na jamaa zao, lakini pia kupewa haki zao za kimatibabu ambazo hizi zitathamini ule utu wao na kurudi katika jamii kuishi kama watu wengine.
Mapendekezo hayo ya afisi ya mwanasheria mkuu yanatokana na utafiti uliofanywa na afisi hiyo uliolenga kuangalia mifumo ya kisheria na utendaji ili kutatua changamoto na kuyadhibiti vitendo hivyo. Zulkada Hamisi, ZCTV, habari.
Shukran sana Dhulkada Khamis kwa taarifa hiyo. Kwenye wasaa mwingine, waziri wa afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amefanya ziara maalum ya ukaguzi wa boti za kubebea wagonjwa zinazoendelea kutengenezwa katika maeneo ya viwanda vidogo vidogo Amani, na kuridhishwa na hatua iliyofikiwa kwa boti hizo.
Amesema boti hizo tano zimekuja baada ya ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuahidi wananchi wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo vya Unguja na Pemba kuwarahisishia usafiri wa dharura, hasa kwa mama wanaotaka kujifungua na wagonjwa wengine.
Kuja kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliwaahidi wananchi wa visiwa kwamba tutahudumia kwa kuwapatia maambulensi ya boti ili kuweza kuwachukua wagonjwa na hasa wazazi wanapotaka kujifungua Kwa wakati, kuwatoa katika visiwa na kuwapeleka katika vituo vya afya.
Kwa upande wake, mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Salim Slim amesema katika kutekeleza utoaji wa huduma za afya zenye ubora kwa wananchi wote wa Unguja na Pemba kupitia mradi wa World Bank wameweza kupata boti 5 zenye thamani dola milioni 1,100,000.
Sisi tulipewa maelekezo na serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tuhakikishe kwamba wananchi wa visiwani nao vile vile wanapewa huduma ya afya iliyokuwa bora na kuhakikisha hatuna Mzanzibari tunamwacha nyuma. Kutekeleza hayo katika fedha zetu za mfuko wa World Bank tumeweza kupata boti hizi tano. Hizi boti zimegharimia karibu dola milioni 1,100,000.
Naye mtendaji mkuu wa kampuni ya Kiro Group Yang Hao amesema watahakikisha boti hizo zinamaliza kwa wakati uliopangwa na kuweza kuwahudumia wananchi wa Unguja na Pemba.
Nyuma yangu ni ambulance boti, ni kazi ya Wizara ya Afya Zanzibar. Jumla kuna boti ambulance boti tano, zote itakamilisha mwezi wa pili mwishoni. Huyu ni the first one will be finished and tutafanya sea trial katika tarehe 20 mwezi wa pili, halafu wengine nne zote ita delivery mwisho wa mwezi wa pili.
Boti za kuwahudumia wagonjwa zitaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa wananchi kupata huduma kwa wakati, hasa mama wajawazito wanaotaka kujifungua. Salum Jabir, ZCTV Habari.
Nitapeleka mke wangu. Sawa, tuelekee tuendelee na habari nyingine ambapo mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imewapatia mafunzo waandishi wa habari ili kuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha jamii inapata uelewa juu ya mabadiliko ya bei za umeme. Khadija Maulid anatujuza kwa undani zaidi.
Fungua mafunzo hayo katika ukumbi wa ZURA Maisara mjini Unguja, afisa uhusiano kutoka ZURA Shara Chande amesema wameamua kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ili wananchi kuelewa dhamira ya serikali juu ya mabadiliko ya bei za umeme Zanzibar. Aidha, amesema kutokana na kukua kwa miji na vijiji, serikali inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali ili kuhakikisha changamoto za kukosekana kwa umeme zinaondoka.
Lakini niwaambie tu kwamba tunafahamu kwamba mji wetu umekuwa kiuchumi, watu tumekuwa sasa hivi tuna majumba, mahoteli makubwa makubwa yamekuwa yanajengwa. Kwa hiyo ule umeme ambao tulikuwa tuna mahitaji yetu ya zamani yamekuwa makubwa, kwa hiyo tumekuwa tunahitaji umeme mkubwa. Watu wanauliza pia, tunauza, Tanzania inauza umeme nje, wakati huku sie wenyewe Zanzibar umeme tumepata kukatiwa. Umeme upo wa kutosha, unazaliwa. Tatizo lilokuwepo ni miundombinu. Miundombinu yetu ilikuwa inapokea kiasi fulani cha umeme, mahitaji yamezidi. Kwa hiyo ile miundombinu inatakiwa sasa hivi fanyeni iboreshwe.
Akiwasilisha mada, mhandisi mkaguzi umeme kutoka ZURA Mohamed Ali amesema lengo la mabadiliko ya bei hizo ni kuboresha huduma za umeme ipatikane kwa uhakika Zanzibar, kwa kuwa ongezeko hilo litakwenda kusaidia kutatua changamoto za kimiundombinu za umeme pale inapotokezea, ikiwemo kuungua kwa transfoma, mita, nguzo, nyaya na vinginevyo.
Serikali inaliona hilo kwamba demand imeongezeka, na hii ni kutokana kwa kukua kwa uchumi wetu, wawekezaji wamekuwa wengi saa hizi, mahoteli yameongezeka, lakini serikali inalitambua hilo kuhakikisha kwamba huduma inakuwa itaendelea. Maanake usifikirie kama kuna siku tutakuwa blackout kwamba hatuna umeme, hapana. Serikali inajipanga kwa hilo kuhakikisha kwamba huduma itaendelea kuwepo, hata kwamba tuna changamoto hizo ndio tunaendelea kuzitatua, na hivyo hivyo.
Afisa mchambuzi fedha mwandamizi kutoka ZURA Nurdin Jumaisa hapa anaelezea hatua zilizochukuliwa juu ya mabadiliko ya bei hizo.
Revenue requirement. Tunapo determine hii revenue requirement, tunaangalia kwa kila category revenue requirement kwa generation ni ngapi, kwenye usambazaji ni ngapi, yani transmission, distribution ni ngapi na supply ni ngapi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunafanya hiko kitu.
Naye Fatma Matulanga ni mmoja wa waandishi wa habari waliopatiwa mafunzo, anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo na kuahidi kuwa balozi katika kutoa elimu kwa jamii.
Tumepata mafunzo. Nadhani kikubwa ambacho kinatakiwa kueleweka ni kwamba hii ni changamoto. Kuna changamoto ya umeme hivi sasa, lakini inabadilika inakuwa fursa sasa kutokana na ukuaji wa maendeleo ambayo yanaendelea hapa Zanzibar. Tunashuhudia uwekezaji mwingi, tunashuhudia ukuaji wa mji, tunashuhudia uchumi unakuwa, kwa hivyo hata uhitaji wa matumizi ya umeme pia unaongezeka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini kama tulivyosikia mamlaka imesema serikali inafanyia kazi uboreshaji wa miundombinu ili kuweza kutatua changamoto hiyo.
Aidha, ZURA imesema itaendelea kutoa elimu kwa masheha na vyombo vya habari ili wananchi kuunga mkono jitihada za serikali katika kuiletea maendeleo Zanzibar. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.
Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kushirikiana na taasisi ya World Medical Color ya nchini Italy katika kuimarisha huduma za ultrasound kwa wafanyakazi wake kwa kuwapatia mafunzo ili waweze kukabiliana na maradhi mbalimbali. Akizungumza na ujumbe kutoka taasisi ya World Medical Color ya nchini Italy, Waziri wa Afya Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amesema wamepata mafanikio makubwa kutoka taasisi hiyo ambapo wameweza kufundisha wataalamu wengi kuweza kufanikiwa katika huduma hiyo.
Hawa wanatoka kwenye World Medical Colors na wanatupa msaada mkubwa sana katika suala zima la kutoa taaluma kwa vijana wetu katika masuala ya ultrasound. Wameanza kazi tangu mwaka 2012, lakini hasa wamefanya kazi nzuri sana katika mwaka huu wa 2023, 2022 mpaka leo 2024. Natarajia kwamba vijana 20 watahitimu masomo yao ya ultrasound ifikapo Julai mwaka huu. Tumekubaliana mambo ya msingi mengi, lakini ya muhimu kwamba tuendelee kupata huduma hii ya kupa mafunzo, kusomesha vijana wetu kwa kipindi cha miaka mitatu mitatu. Itabidi tuweke saini mkataba mpya wa kuongeza muda, kwa sababu mkataba wetu utamalizika mwaka huu wa Julai. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kama tuongeze muda wa mkataba huo kwa miaka 10 ijayo, ili waendelee kutoa kila baada ya miaka mitatu mafunzo kwa wafanyakazi 22 ambao wataweza kuwa mabingwa wa kazi za ultrasound. Kama unavyojua kwamba tumekabiliwa na tatizo kubwa sana la wafanyakazi wa ultrasound, hasa katika masuala ya uzazi tunahitajia sana, na kazi nyingine na mambo mengine. Kwa hivyo ni furaha iliyoje kwamba tumepata wenzetu hawa kutoka World Medical Colors kutusaidia kutoa mafunzo hayo. Tunapongeza sana World Medical Colors kwa msaada wao huu, na tumefurahi sana kwamba watatuongezea watu kutoka 20 kwenda 22 ili kila wilaya kutoka watu wawili kwenda kusomea mambo ya ultrasound, na vile vile wamekubali kuongeza muda wa mkataba wetu. Haya mafanikio makubwa sana, na sisi tunafurahi sana kufanya kazi nao. World Bank wametusaidia sana mkopo wao wa dola milioni 25 ambao tumeufanyia kazi nzuri. Tunaamini kwamba kipindi kifupi kijacho tutapata ambulansi 22 zitakazokuja kwa mradi huu wa World Bank. Madawa pamoja na vifaa tiba vingi vimeshaingia tayari, tumepata katika mradi huo, lakini vile vile tunajenga boti 5 za ambulance boat za kusaidia kuchukua wagonjwa wetu na wazazi kutoka katika visiwa kwenda katika kisiwa kikubwa kwa ajili ya matibabu. Wametusaidia mambo mengi sana, na tunatarajia kwamba msaada mwingine mkubwa utapatikana wa kama milioni 100 zaidi dola, baada ya kuonyesha kwamba tumeweza kutumia milioni 25 dola kwa muda mfupi na kwa ufanisi mkubwa. Vile vile mshauri elekezi masuala ya ujenzi ameshatembelea site Unguja na Pemba, ameshaanza kazi. Nimetarajia kwamba vituo vya afya vitaanza kujengwa mwezi wa Aprili mwaka huu na vitamalizika mwezi wa Aprili mwakani. Kwa hivyo World Bank wamekuja, Mustafa na wenzake ambao wamekuja kutuhakikishia kwamba World Bank imeridhika na utendaji kazi wetu na wangependa kuona kwamba tunakwenda katika spidi hii hii na zaidi mikopo na misaada kutoka World Bank itapatikana.
Ndipo juhudi yetu iko hivi hivi au inazidi kuliko hivi. Sisi tumemhakikishia kwamba tuko tayari kufanya kazi na World Bank, tuko tayari kupokea misaada na mikopo yao, na tumehakikisha kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa plani tuliyopangwa na itazidi yani kwa muda mfupi uwezekanavyo, ili Wazanzibari wapate manufaa ya hii mikopo na misaada kutoka World Bank.
Na taasisi hiyo ya World Medical Color pamoja na World Bank wameshukuru Wizara ya Afya kwa mashirikiano yao wanayoyapata katika kuhakikisha huduma za afya nchini zinaimarika. Na tumalizie kisiwani Pemba ambapo mkuu wa wilaya Wete Mgeni Khatibu Yahya amewataka wanafunzi kujikita katika kujifunza na kuwekeza katika masomo yao ili kuweza kufikia malengo ya serikali ya kuongeza ufaulu Zanzibar. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wanafunzi wa skuli ya sekondari Madungu wilayani humo.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ana malengo mazuri na sisi wanafunzi ama na nyie wanafunzi, kwa sababu mimi japo kwamba ni mkuu wa wilaya lakini bado nasoma, mmenifahamu eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana malengo mazuri na wanafunzi wote wa Zanzibar. Ndiyo maana sasa anaendelea kutuwekea mazingira rafiki ya kusomea. Tumeona namna gani anavyoteremsha magorofa, magorofa oye! Lakini magorofa yale anayotufanyia miundo mbinu yote rafiki kwa ajili ya kujifunza yako vizuri sana. Ni wajibu wetu wanafunzi. Mimi natambua kwamba skuli ya Madungu ni miongoni mwa skuli ambazo zinafanya vizuri. Hongereni sana. Hongereni sana walimu, lakini hongera sana mwalimu mkuu kwa juhudi zako kwa kushirikiana na walimu wako pamoja na wanafunzi na wazee kiujumla, kwa sababu bila mashirikiano matokeo mazuri, nidhamu nzuri haziwezi kupatikana. Kwa kweli hongereni sana. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya mitihani yao na wakaweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Niwapongeze sana. Najua hawapo hapa leo, au sio? Lakini wapelekeeni salamu zangu za dhati. Kiukweli mimi mkuu wa wilaya nimefarajika sana na nimefurahi sana. Chengine niwaambie wanafunzi ambao mupo leo, na nyinyi jitahidini kuhakikisha mnatimiza malengo yenu. Lakini pia niendelee kuupongeza uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji, tunakamilisha habari zetu za kitaifa na sasa ni wakati wa habari za kimataifa. Amur Khamis ametuandalia taarifa hizo kwa kina zaidi.